Saa hii kila mtu anapenda Ruto. Hakuna mnachukia Ruto saa hii na mahali popote saa hii penye umeongelea Ruto mbaya. Nakwambia ndugu yangu, utapigwa.
One leg.
Wakenya wote wanapenda Ruto.
Bwana Spika, tujaongea sisi na mjukuu hapa.
Oh, asante sana Mr. Speaker. Omosh Jakababa for 1 hour. Mr. Speaker, kura yenye ilipigwa tarehe 8 mwezi wa 8 2025. Mr. Speaker, nimesema na nitarudia. Kura yenye ilipigwa tarehe 8 mwezi wa 8 2025 State House. Oh, ilikuwa mzuri na Ruto alishinda na ilikuwa sawa. Nimesema watu wengi wajui kwa nini watu walienda State House. Watu wengi wajui kwa nini mlienda. Najua wengine wanang'ang'ania, oh, sikuenda. Hapana, wewe ufaa uende. Kuna sababu wewe kwa uende. Nitakwambia ni kwa nini. Tarehe 8 mwezi wa 8 2025 tulienda kupiga kura na tuliambia watu wa Mount Kenya wakuje wengi, tukaweka pikipiki na tank na vitu kubwa kubwa, wakaona wajinga wakasanyanya wote wanaenda State House, mwende na pikipiki ya nani?
Kweli
So watu wa Mount Kenya mnasema ati nyinyi wajanja mtatua Ruto 2027. Muwezi. Mlipigia Ruto kura juzi. Nyinyi mlikuja kupiga kura, kuna kitu kingine mlikuja kufanya. Mlikuja kupiga kura na mlipiga. Njoroge walikuwa wengi sana. Mr. Speaker, na wengi walikuwa wale walikuwa watu wa Nairobi, hapana. Watu wa Nairobi walikuwa wachache for security. Na tuli make sure upinzani wetu walikuwa wengi zaidi wa kupiga kura. So mliwaona?
Ndio tumewaona.
Tuli make sure kura yenye hatukuwa nayo tulipata.
Yes.
Kuna njia nyingine, kuna njia mingi ya kuua panya. Mr. Speaker, ukitaka kuua panya, hapana. Sasa tuchukue rungu, umtege, hapana.
Akitaka kula sumu.
Ati mwingine ati panya wa siku hizi ni wajanja. Hawatakufa.
Anajisugua na nani?
Ruto one term. Ruto one term. One term kitu gani? Na Ruto kuna kila kitu yako. Ruto pia ni mjanja. Bwana wale, unajua Ruto aliweka saa ngapi watu waende State House? Saa 10. Wanaweza kuenda asubuhi saa 10. Wanaenda nani Njoroge, nani Kamau, nani Njeri, nani Onyango, moja moja. Sisi tulikuwa tunakubaliwa kuingia na bag. Nini tulibeba nani? Mawe. Tulipanga line hivi kwa State House nyuma hivi, wajinga mbele. Watu wanasema tunaenda na pikipiki empowerment ya nani? Bado ni mjinga? Hakuna. Si ukasema ni sawa, ni group.
Groups.
Hiyo ni group inaitwa nani? Muthoni wa Muthoni. Sawa. Nyinyi mtatoa pikipiki. Gaina mwa gana mwa gana mwa gana mwa. Wanadansa hapo. Tunasema ni sawa, mdasu hapo. Hii group inaitwa nani? Ati group ya nani? Mama Njeri. Sawa. Chukueni tank wape. Wana dance. Negai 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 negai. Kumbe tunawapima mpaka saa 2 usiku.
Negai, negai.
Sasa tukasema kama wewe kila mtu acheze kwa mlango yao. Kama wewe ni mtu wa one term, kaa kwa one term. Tunawangoja na pikipiki one by one mpaka piki 300,000. Unaitwa nani? Njoroge. Wachana na pikipiki. Enda one by one. Enda. Nakuambia kama kuna Njoroge alitoka na pikipiki anaondesha, ajitokeze aseme mimi kama Njoroge nilipata. Hakuna. Na ukileta kichwa gumu, tingli. Pikipiki. Tank yetu. Zika hata kupita Kiambu, hapana, zilibaki Nairobi.
Kuna mtu mjinga. Ruto one time. Aende wapi? Sasa hivi William Ruto ameweka
Kura.
one goal, 1 million.
Yawa.
Sasa hii kila mtu anapenda Ruto. Hakuna mnachukia Ruto saa hii na mahali popote saa hii penye umeongelea Ruto mbaya. Na kuambia ndugu yangu utapigwa.
One leg.
Wakenya wote wanapenda Ruto. Na Ruto kabla nikumalize, pia mimi nimalize. Watu walikuwa State House, hata mimi nilikuwa. Mimi nilikuja na njia yangu. Wale wenye walikuwa State House hakuna haja mtu wa Jacaranda hapo, hakuna. Hao walikuwa Sangwenya. Mimi naongea ukweli.
Kweli hiyo.
William Samoei Ruto, hata sisi watu wa Jacaranda tunakuhitaji. Na zile zilikuwa groups. Na hakuna groups hata moja ya Jacaranda.
Surely.
Watu wamenitusi, Omosh alitoka na pikipiki. Hapana. Mimi nilienda kuona State House. Mr. Speaker, nasikia wengine wanasema oh, ati tulitoka bure State House. Hapana. Oh, kuna wenyeji. Kuna wenye others.
Huko ni home.
Kwa kama hukupata 2000 na hukutoka na kitu, wewe ulikuwa others. Kuna wenye vitu.
You just
Kuna wenye vitu. Hata unafikiria ati umepiga tu Ruto, umeongea mbaya kwa Ruto, umeongea bwana, umeongea yako yote. Atumika chini. Time inaenda tu. Hatunangoja vile apike kitu. Kwani ni mjinga? Hakuna. Two term yote ndio walipata. Kuna mtu wa one term alipata? Hapana.
mchele. One time mchele.
Walikula mchele.
Mtu ako na huruma.
Ruto ni siku zote, saa yote anafanya kazi. Saa hii Ruto ameweka sport ikakuwa kitu ya maana sana nchini ya Kenya. Kitambo watu walikuwa wanadharau mpira sana. Ati unafanya nini? Ati naenda ball.
Ni Jaruo.
Mtu unasikia mtu baba anaambia mtu nikikupata ukienda kucheza ball nitakupiga mbaya sana. Saa hii mwanaume yoyote bibi yake akizaa mtoto msichana anafukuza.
Anatamani.
Anataka mwanaume, anataka 1 million saa hii.
Malizia, malizia mzee.
So William Samoei Ruto ameweka sports ikakuwa kitu ya maana sana. Saa hii Ruto ameweka one goal, 1 million. Na jana game ya Morocco Ruto akaweka 2.5 2
Point.
Ruto akaweka. Nani ananiguzaguza yao? Namalizia.
Na nyumba, na nyumba.
So William Samoei Ruto amepromise na akisema amesema. Na so wale watu walikuwa wanalianga, oh, uchumi ni mbaya. Sasa ni wakati yetu sasa unatumia pesa yenu. Kama uchumi ulikuwa mbaya pale nyuma, sasa tumewacha za nyuma. Sasa hapa mbele hamtateseka. Sasa Ruto ameanza kufanya kazi sasa.
Mkono imeanza kuwa mzuri.
Tushatengeneza pesa ya Ruto ametengeneza pesa za kutosha sasa. Sasa ndio tunataka kuanza kufanya kazi saa hii. Zile za nyuma tuachane nayo. Tugange ya kijaja yajayo.
Yajayo. Thank you.
Dakika moja tu, member from Othaya.
Mothaya.
Saa hii pole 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 pole.
I'm from Kiambu tafadhali.
Wa Matangi.
Mimi naomba tu msimamo ni nani ni kitu ya maana.
Very good. Msimamo.
Na
Wacha wacha mkombero.
nikiongea mbaya, nikiongea mbaya nimeomba msamaha. Lakini ukiona mwenzake amepanda usimchukie, hapana. Muombe tu.
Yeah.
Usichukie mwenzake amepata, hapana. Huyo mtu aking'ang'ana wao kukua.
Akishika.
Mimi pia nilikuwa nang'ang'ana kimimi. Nilikuwa nasema kimimi. Nalala ndani kimimi.
Unaenda koti leo.
Wewe naenda court kimimi. Hadi sasa hivi mtu ananiambia ati Omosh kumbafu.
Yengi.
Mimi nimeteseka kama mimi. Mimi si wenyu. Hata wengine wananitusi, hata wenye hafai. Hata kunitusi. Mimi siwezi ongea. Sina time.
ya kuongea kwa jina ya mtu. Mimi sinaga time.
Hiyo ni ubaya.
Na ukipata jina yangu inaweza fanya watoto wako wasiparare. Tumia jina yangu watoto wako wakule na wakuni.
Waende choo.
Jina yangu, jina ya Omosh 1 hour ndio inafanya watoto yako anakula. Jina yangu ya Omosh 1 hour. Ukiamka asubuhi Omosh. Hauna kazi, kazi yako ni kuongea jina ya Omosh 1 hour. Tafuta kazi ufanye. Mimi kama una nyota, kama baba yako babu yako alikufa, rudi kwa matanga yake, piga magoti, omba.
Alie. Amwage machozi.
Toa swara.
Amwage machozi.
Na kama pia wakati yako ilifika ukatumia pesa yako vibaya, usiblame mtu, hapana.
Ati Omosh Ati Omosh Omosh.
Blame yourself. Una blame mtu ya nini? Hapana. Kama time ya kila mtu kila kinakuja inafanya nini? Inapita. Chuki ya nini?
Ya fitina.
Mimi wenye wananipigia simu, nimeenda State House, niwape pesa. Jibu yangu bado itakuwa ni moja tu. Nitakujibu tu. O pesa nayo niko nayo na nikutumie kwa hii namba ama ingine hii nimenipigia nayo.
Mingi.
Tukutane Homa Bay. Tuko Homa Bay siku tatu.
Revolution.
Mimi kama mtu wa serikali lazima nitafika Homa Bay. Saa zingine hata na ndege. Serikali ni mzuri mbaya. Ona venye sasa inakaa.
Ni tamu.
Maisha yangu imechange.
Ya, ona tai, ona suti.
Juu na support William Samoei Ruto. Ruto ni mnyonge, anaangalia wanyonge wenzake. Nimeenda mpaka State House nikadance mpaka na dem.
Alafu unasema tu oh, oh.
Nikaangalia mpaka nyumba ya Rigathigachagua. Nilienda State House. State House wewe na maandamano hapana.
Na akili.
State House wewe na akili. Ukienda maandamano watu hata miaka 1000 hautafika.
Ni kweli. Ni kweli.
Lakini ukienda na akili one day unafika State House. Tulienda State House, sisi tunajua. Tunajua venye State House iko, tunajua. Na ni mahali penye ati wenye watu wanataka kuenda. Hata ukiambiwa ati sasa hivi ni watu wanatakanga. Unaweza William Ruto, wacha watu waingie, wachukue. Hakuna kitu iko, hakuna. Juu nyuma ya Rigathigachagua hakuna mwenye anaweza ishi na ile kanisa.
Inajenga.
Ile kanisa ya William Samoei hii yenye alisema amejenga ni kubwa, na hiyo jengo inaendelea na inaendelea zaidi. After 1 year ile mjengo itakuwa sawa. Asante sana. Kwa sababu neno mjengo sahihi.